Sauti ya Yesu.
Anagonga sasa.
Anagonga tu mlango, anaambia huyu anayekuja sio mwanadamu wa kawaida.
Geti
Akafungua mlango. Nikamwambia simameni hapo. Sasa wakati amesimama pale ndio napewa taarifa zake zote. Naambia huyo binti sio mwanadamu wa kawaida. Huyo binti anaweza kujigeuza. Uwe naye makini. Huyu amekuja hapo kwa mpango. Yaani naambiwa mimi nimekaa hivi.
mkuja kwa
Kwa mpango, uwe makini na huyo binti. Uwe makini. Na ndio maana kama kanisa tunatakiwa tuwe jazwe roho, tusikie, tuwe na macho na kusikia.
ili tu.
Unajua wengi, hata watumishi wengine wa Mungu wameuawa na sumu, wameuawa na vitu vingi, wamefanywa vitu vya ajabu, wameangushwa kwa sababu hawana mawasiliano na Mungu.
Yes. Mm. Mm.
Unaona, alivyoingia yule mama akajeza, oh, binti nimemleta hapa na mapepo, ni tumeanza kukemea pepo. Kemea pepo saa nzima, nikasema hii ngoma hii kazi.
Mpaka umetoka.
Peleka kwa vijana. Nimechoka, nikamwambia vijana kemea, wamekemea masaa 4, pepo haziishi. Pepo haziishi. Mungu akaniambia na maagano huyu. Kwa hiyo ikawa kila siku nikamwambia huyu binti mwache hapa kanisani, tumhudumie usiku na mchana, kwa sababu kuna waombaji full time hapa. Kwa tunaombea, tumekaa naye, fundisha fundisha, kazi kama zimepungua, maana zinapungua, sio zinaisha.
Zinapungua, sasa zinaisha zinapungua.
Na ndio maana wachawi kuwa nao makini sana makanisani, hata kama wamesema wameokoka au kama watu walikuwa ni waganga.
Mm.
Hawa watu wanakuaga na connection.
Yeah.
Na ndio maana makanisa mengine yamevamiwa kwa kuamini waganga na wachawi.
Mm.
Sisemi kwamba tunaogopa, lakini inataka afundishwe neno, ajae neno.
Aelewe.
Huwa wanaigiza ili watimize makusudi yao.
Mm.
Basi yule binti tukamwona sisi ameokoka. Binti alikuwa na juhudi, alikuwa anafagia uwanja huu wote peke yake.
Eh?
Ana deki kila siku kanisa anapiga deki.
Sasa huyo amesharudi kwenye uhalisia wake sasa.
Amerudi kwenye uhalisia. Sasa si amejirudisha kwenye uhalisia, lakini alikuwa bado yuko connected.
Amejirudisha kwenye
Sisi hatujui.
Kumbe anajiigiza.
Amejirudisha kuwa mwanadamu wa kawaida, amechukua sura yake.
Eh.
Sasa amerudi kuwa mwanadamu wa kawaida. Sasa kipindi hicho kumbe yuko connected. Kumbe wakati ameigiza wakamwambia igiza hapo kuokoka, hapo ulipofika ndio huyo huyo mchungaji, mfanyie kazi, tunamtaka anatutesa huyo.
Tunamtaka huyo.
Kwa hiyo wewe igiza kuokoka, uwe karibu naye, akuamini, kila kitu aliambiwa. Sasa kuwa muhimu sana kusikiliza Mungu. Sasa yule binti akaokoka, tukambatiza. Si tukaona binti, watu wakawa wanamsifu kanisani, anachapa na anachapa kali, anachapa anafagia, anapiga deki, kazi zote, mnyenyekevu, anaigiza tu.
Eh, kumbe anaigiza.
Sasa ameendelea hivyo, akaingia kwenye kwaya.
Eh?
Alafu tukamwombea Roho Mtakatifu, tukasema kwamba ni Roho Mtakatifu, kumbe hata hizi lugha lazima tuzipime.
Kuna nyingine
Za mapepo kabisa, mapepo kabisa. Kumbe ananena kwa lugha, sisi tunaona kama ananena kwa lugha, kumbe sio lugha.
aya, ana mapepo na yenyewe anajua
Yanaigiza, yanajua kabisa. Basi ameendelea, ameendelea. Sasa siku hiyo usiku mimi nikaamua kwanza niliingia kwenye maombi kama siku 7 namuomba Mungu, kuliombea kanisa. Baadaye niko nyumbani nimelala siku hiyo. Nikatolewa katika roho, nikaletwa kanisani hapo. Sasa kulikuwa na chumba kimoja analala huyo binti na wenzake wengine. Basi nikatolewa katika roho, nikasimama pembeni. Sasa sauti inaniambia, Yesu ananiambia nataka nikuonyeshe mambo ya binti. Yesu namuita ameokoka. Yesu ananiambia huyo binti yako hajaokoka. Nikasema Yesu ananiambiaje? Ambia wewe unamwamini? Unamwamini? Hajaokoka huyo. Na nimempa siku 2, asipotubu nitamuua. Yesu ananiambia nenda kamwambia tubu. Nenda kamwambie. Nikasema ngoja nikuonyeshe. Akaniambia ngoja nikuonyeshe. Akatoka kama alivyozaliwa, alizuia huko mbele tu.
Mm.
Lakini huku kote yuko naked, yani yuko uchi.
Mm.
Kilichotokea ametoka na kibuyu. Kibuyu kikubwa hivi, amekishika mkono.
Unaonyesha sasa huko.
Naonyesha sasa mimi nimekaa pembeni. Nikasema sasa niona, anasema hakuoni. Mimi nimekufunika wewe.
Na wewe umefunikwa.
Nimefunikwa, hakuoni huyo. Ametoka kwenye mlango na mkia hii kama ya ng'ombe hii na kibuyu.
Eh.
Akatoka akaja kwenye mlango wa kanisa. Naona anachota unga. Mimi niliuona unga. Akachota akamwaga, alafu anasema maneno, anazunguka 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 kwenye mlango wa kanisa. Nikauliza Bwana Yesu anafanya nini? Anasema huo unga unauona unga wa kawaida, hiyo ni mifupa ya watu iliyosagwa. Nikasema Yesu naniambia hapo anapomwaga ananuizia hapo magonjwa, faraka, maroho ya uzinzi, watu wafarakane, kanisa.
Huku kanisani.
Kanisa na mambo yanafanyika haya.
Ai.
Alipotoka pale amemaliza hapo, akaenda madhabahuni, akazunguka umwaga ule unga.
Naona kabisa afu akafanya hivi mkia madhabahuni, anafanya hivi mkia. Nikasema anafanya nini huyo? Anasema hapo anaondoa nguvu.
Nguvu za Mungu
Nguvu za Mungu anaziondoa. Neno utakapokuwa unalihubiri lisiwafikie watu, lisiwaponye watu.
sio na
Na ndio maana nakuonyesha ukamuonye huyo binti. Basi kilichotokea nikasema basi nimesha ile ndoto, nikarudi katika hali ya kawaida, nikaamka. Nilivyoamka ananiambia anza kuomba. Usiku nilikesha. Nikasema Mungu ananiambia nilikwambia George, usiamini mtu. Hata kama anasema Bwana asifiwe, anapiga magoti.
kweli kabisa.
Kuna watu wanaigiza kabisa, wapo makanisani, lakini ni maajenti wametumwa.
Tujue kwamba ni maajabu.
Na ndio maana inatakiwa kanisa liwe na macho na masikio tuone, na hasa tujae roho.
Tuone kuona.
Basi asubuhi yake nimetoka huko, amefagia binti, ampiga deki kama anakuja, mimi nimebeba begi langu, baba baba.
Yaani unatamani hata mruke.
Sasa si nilishafundishwa kuwa na self control, hekima, huwezi ukalipuka tu.
Nafundisha hekima.
Zamani ingekuwa kama sijafundishwa, anamrukia kama.
Unamrukia tena kuniigizia. Hatari kabisa.
Kwa hiyo kilichotokea, amenipokea baba baba, yani akapiga magoti, Bwana asifiwe.
Yaani jamani, napata ile hasira ya
Nikamwangalia, yani nasikia hasira ya kiroho, hasira huku ndani nafukutwa. Mungu ananiambia subiri, subiri.
anakutuliza.
Tunda la kiasi lile, self control.
Tunda la kiasi leo. Hapo unahitaji tunda la kiasi, unaweza kupiga kabisa.
Tunda la kiasi sana, uvumilivu, subira. Basi kilichotokea leo, baba, nimeota ndoto za mbinguni. Yani leo yani nimemwona Yesu leo, yani na malaika ananidanganya mimi wakati namuona. Ya kina Petro ile Matendo ya Mitume sura ya 5 walipokata pesa zile, wanadanganya wakati Petro anaona.
Jamani, jamani.
Kilichotokea, mtumishi wa Mungu,
Peruzi na NYTV kiganjani mwako sasa. Je, unao mkasa ama simulizi ya kusisimua na hujui ni wapi pa kuisimulia? Waone NYTV ni chaneli bora kabisa ya kuvumbua visa na mikasa kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania na nje ya nchi.
Nikatoka kwa huo msamaha wa rais, nguo zangu ambazo nilizoingia nazo sikuzipata, nikapewa nguo za mtu mzima.
Vumbua mikasa na NYTV kwa kuleta mkasa wako katika ofisi zao zilizopo Tegeta Nyuki, kituo cha mabasi ya daladala karibu na uwanja wa mpira. Ni NYTV pekee katika kukuletea habari za uhakika na moto moto kiganjani mwako sasa. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisite kubonyeza alama nyekundu na kusubscribe, kisha bonyeza kitufe cha kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuhabarishwa na NYTV. NYTV ni chaneli bora kabisa Tanzania, na kwa mawasiliano zaidi waweza kupiga simu zifuatazo: 0712 45 52 52 au 0688 13 19 14. Ili kupata habari za uhakika ni NYTV pekee.
nilisikia huzuni. Baadaye nikamwambia, akaja kuweka begi kwenye ofisi, nikamwambia binti yangu kaa hapo, tulimpa jina Debora. Nikamwambia binti Debora, kwa nini hujaamua kuokoka? Baba, mimi nimeokoka. Unajuaga kujilinda.
Unajua kujilinda kweli.
Mimi nimeokoka, kwani nini? Nikamwambia katoe vitu vyako ulivyoweka mlangoni vile na madhabahuni. Nikamwambia hili kanisa la Yesu hili, wala milango ya kuzimu halitalishinda, sio kanisa la George. Mimi sina kanisa hapa, hili kanisa la Yesu. Unapigana na Yesu. Mimi baba nimeokoka, mimi uchawi nimeacha, kila kitu nimeacha. Nikamwambia mwanangu, Yesu anakuambia amekupa siku mbili. Hii ni tangazo la Yesu. Usipotubu unakufa. Ninaambiwa hivyo, nikwambia. Kaanza kulia, mimi nimeacha. Si nikamwambia Bwana Yesu, basi we nenda, rudi. Mungu ananiambia mwache. Sasa na mara nyingi ukishapeleka ujumbe wewe nyamaza, usigombane na mtu.
Nyamaza kimya.
Akaenda kule kwenye chumba chake, mimi nikaingia ndani, ananiambia anza kuomba. Maombi yangu mimi nikasema, Bwana Yesu sema naye. Bwana Yesu sema naye. Nimeomba ndani ya nusu saa, Bwana Yesu sema naye, sema naye, mguse, mtokee, mtokee. Wakati naendelea kuomba nikasikia huko, Yesu niache, usiniue.
Kalipuka sasa.
Yesu usiniue, usiniue.
Sasa
Nasikia yeye mwenyewe anasema Yesu ana nguvu. Unajua sisi uwezo wetu wa kumfahamu Yesu ni mdogo.
chezana na kweli kabisa.
Yesu ana nguvu, hawezi kushindwa mtu yoyote. Yaani hata kama mtu ni mkaidi namna gani. Mimi nimeona wengi. Yaani nimalizie hapa kwa sana, Yesu anaweza kubadilisha.
Sana na mwanaume Yesu.
Anaweza, anaweza, ana nguvu. Basi kilichotokea, mchungaji nisamehe, nimekosa mtu Sauti inaniambia, inapata neno kwenye Timotheo anasema usimwekee mtu mikono kwa haraka, usije ukashiriki dhambi za mtu mwingine. Ndio usimwekee mikono. Mimi nimeamua kumtembelea mwenyewe.
Yesu akaamua adili naye mwenyewe.
Sasa mwenyewe kaanza kutambaa kutoka kule mpaka kuja huku, maana ofisi ilikuwa chini huko. Mchungaji, nakufa, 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 nitasema yote, yote nitasema, yote, yote nitasema mchungaji, nimekugusa mpaka mafuta. Mchungaji nisamee, nakufa, Yesu usiniue, Yesu usiniue. Sasa watu wengine walikuwa hapo jirani jirani ndio wamekuja kuja kanisani wanashangaa, nikamwambia msimguse, mwacheni.
Mwacheni.
Akaja katambaa mpaka ofisini. Baadaye akalala hapo chini kimya. Mungu akaniambia mpoze, yaani mwekee mikono, kumwekea ndio nikashuka chini. Hii,